Ndugu wajumbe, sina budi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia tukafanya shughuli zetu siku hii ya leo na tukafikia hatua hii ya kukipatia chama chetu wagombea urais. Lakini naomba niwashukuruni sana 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 wajumbe wa mkutano mkuu kwa kunipa imani tena kwa mara nyingine tena. Na waahidi nyinyi na namwahidi Mwenyezi Mungu kwamba sitawaangusha. Ndugu wajumbe, nasema nashukuru sana kwamba mmenikabidhi bendera ya kupeperusha, bendera ya ACT Wazalendo. Naamini kabisa tarehe 28 mwezi wa 10 tunakwenda kuifuta kabisa CCM. Naamini kwamba tutakuwa na uchaguzi ambao kama alivyosema Mheshimiwa Rais utakuwa uchaguzi huru na wa haki. Lakini hata kama haukuwa huru na wa haki, hata kama haukuwa, ushindi ni wa ACT Wazalendo. Ndugu zangu, naomba niseme kwamba tarehe 28 tunakwenda kuwapangusa machozi ndugu zenu wa Zanzibar ambao 2015 walinichagua kuwa rais wao, lakini manyang'au wakakataa na wakampachika mtu wao kwenye urais. Wazanzibari hawako radhi hata kidogo. Lakini tarehe 28 inshallah, majonzi, masikitiko ya Wazanzibari yatamalizikia pale na kwenda kushinda, na sio kushinda tu, kushinda ushindi mnono mnono kabisa. Tunakwenda kuandika historia mpya Wazanzibari kabisa, na niwahakikishie ACT Wazalendo itawapa Wazanzibari kile walichokosa kwa miaka 28 ya mfumo wa vyama vingi, itawapa ladha ya ushindi wao. Wazanzibari wategemee nini kutoka kwangu kupitia chama chetu cha ACT Wazalendo? Miezi miwili iliyopita niliteua kamati ya kutayarisha ilani ya chama chetu kwa uchaguzi huu kwa upande wa Zanzibar. Kamati hiyo imefanya kazi nzuri sana na ya kupigiwa mfano. Ilani hiyo imeshapitishwa na Halmashauri Kuu ya Taifa, na nyinyi wajumbe wenzangu wa mkutano mkuu mmeipokea. Ilani ni mkataba. Ilani ni mkataba baina ya wananchi na chama cha ACT Wazalendo. Kwa hivyo ndugu zangu, ilani hiyo itakuwa ndio mwongozo wa utendaji wa serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar nitakayoiongoza baada ya kupewa ridhaa na Wazanzibari tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Leo hapa nataka nitaje vipaumbele vyangu Kutoka katika ilani hiyo nitakuwa na vipaumbele 10 tu, na nitavitaja kwa ufupi kabisa. Kwanza, nitarudisha heshima na utii wa katiba na utawala wa sheria. Mwaka 2015 katiba na utawala wa sheria vilinajisiwa. Kazi yangu ya kwanza ni kurudisha heshima ya katiba na utawala wa sheria ili tusishuhudie tena dharau ya mamlaka ya watu inayotolewa na umma kupitia katiba yao. Pili, nitaleta utengamano, umoja katika jamii ya Wazanzibari kwa kuyarudisha maridhiano kwenye malengo na misingi yake. Nitaunda serikali ya umoja wa kitaifa kulingana na masharti ya katiba ya Zanzibar. Tatu, nitasimamia haki za Zanzibar ndani ya muungano kwa kuhakikisha kuwa Zanzibar inaheshimiwa kama mshirika sawa ndani ya muungano huu. Nataka kuona tunakuwa na muungano wa haki, heshima na usawa. Nne, nitafuta ubaguzi wa aina zote na kuhakikisha Wazanzibari wote wanapata haki na fursa sawa ndani ya nchi yao. Tano, nitasimamia ujenzi wa uchumi imara utakaoibadilisha sura ya Zanzibar ndani ya muda mfupi kabisa. Zanzibar itakuwa nchi ya kupigwa mfano katika ukanda wa Afrika Mashariki. Nitafanya Zanzibar iwe kituo kikuu cha biashara na huduma za fedha katika Afrika Mashariki na Bahari ya Hindi. Sita, nitahakikisha vijana wanapata ajira. Na nasema sio ajira ya vikosi. Serikali za madarakani kila kusema ajira ajira, maana yake ni kwamba wanaongeza watu katika vikosi, na wanafanya hivyo kwa ubaguzi mkubwa kabisa. Chini ya serikali itakayoongozwa na Maalim Seif Sharif Hamad, ubaguzi ndio mwisho wake. Wote kabisa, kila mwananchi, sitojali kwamba huyu ni CCM, huyu ni ACT Wazalendo, huyu ni CUF, huyu ni Chadema. Sitajali hilo. Sitajali kabila ya mtu au rangi ya mtu au dini ya mtu. Kubwa awe ni Mzanzibari, sawa sawa. Kubwa awe nani? Ni Mzanzibari. Kwa hivyo nawahakikishia Wazanzibari wenzangu na Tanzania kwa jumla kwamba nitahakikisha vijana wanapata kazi za heshima kabisa na kazi ambazo zina mapato ya kutosha kuwawezesha kufanya shughuli zao. Tunatekeleza sera za kuzalisha ajira kwa wingi na ajira zenye staha na heshima. Sekta za uwekezaji, biashara, utalii, kilimo, uvuvi, ufugaji, viwanda, usafirishaji, mafuta na gesi asilia zitakuwa chachu za kuzalisha ajira za vijana wetu. Tutaanzisha kile ambacho wenzetu wanakiita innovation hubs katika Zanzibar kwa ajili ya vijana wetu. Saba, nitaongoza marekebisho makubwa ya mfumo mzima wa elimu ikiwemo mitaala yote ili kuendana na mahitaji ya ulimwengu wa kisasa na kuandaa vijana wetu kwa ajira. Nitahakikisha Zanzibar inakuwa na viwango vya juu kabisa vya elimu.
Nitarejesha hali ya elimu kama ilivyokuwa kabla ya mapinduzi. Kabla ya mapinduzi, Zanzibar ilikuwa katika Afrika Mashariki hii nadhani ilikuwa inazidiwa na Sudan tu kwa viwango vya elimu. Sasa lengo langu ni kuhakikisha tunakuwa na viwango bora kuliko nchi yoyote katika Afrika chini ya jangwa la Sahara. Nitaufumua mfumo wote wa elimu uliopo ambao umefeli. Nataka Zanzibar iwe kituo cha elimu bora na ya kisasa. Nane, nitawekeza kwenye sekta ya afya ili kuwa na hospitali bora zenye madaktari bingwa, wauguzi hodari na waliofunzwa vyema, vifaa vya kisasa vya uchunguzi na matibabu ya viwango vya kimataifa. Afya bora kwa kila Mzanzibari ndio lengo langu. Na haya nayasema sio kwamba ni nyimbo, ni dhamira yangu ndani ya moyo wangu mwenyewe kabisa kabisa, sio kama wenzetu waliopo sasa hivi wanasema tu, wao wanadhani majengo ndio hospitali. Majengo siyo hospitali. Majengo bila ya huduma, majengo bila madaktari, hiyo siyo hospitali. Kwa hivyo nahakikishia ndugu zangu wa Zanzibar, matatizo hasa kina mama mnayopata, unyanyasaji mnaopata, mtakwenda hospitali, mtatibiwa kwa heshima kabisa. Tisa, itasimamia maslahi ya makundi maalum wakiwemo wanawake, watoto, wazee, waathirika wa madawa ya kulevya na ukimwi. Sasa haya ni makundi muhimu sana, na kama yatatendewa haki yataweza kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi yao. Kwa hivyo chini ya serikali ya ACT, wote hawa makundi maalum wawe na hakika hali yao itabadilika inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na 10, nitairudishia Zanzibar heshima ya michezo. Nataka kuwaona Wazanzibari na timu za Zanzibar waking'ara tena ndani na nje ya nchi yetu, ikiwemo katika soka, netiboli, riadha na michezo mingine. Kwa wale ambao ni vijana na wenzangu kutoka bara hawajui kwamba Zanzibar ilikuwa huko kale ilikuwa ni moja ambayo inaheshimika katika michezo ya table tennis, michezo ya cricket na michezo ya volleyball. Kwa hivyo michezo yote inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutairejesha. Leo ni aibu tunapeleka timu ya taifa hapa Afrika Mashariki tu kwenda kwenye Challenge Cup. Serikali iliyo madarakani haijali kabisa, vijana wanakwenda mpaka wanarudi, jazi zao ndizo hizo, hakuna kiongozi anawasalimu kule. Vijana wacheza mpira na michezo mingine, hakikisheni Maalim Seif atakuwa na nyinyi bega kwa bega kabisa, ili kuhakikisha kuna timu ambayo ni hodari sana. Na azma yangu nitahakikisha wanachama wa Zanzibar katika FIFA na CAF unapatikana. Hivyo vipaumbele vyangu ndio hivyo, mengine yatafafanuliwa vyema kwenye kampeni.
Pesa kwa tuendelee ama tusiendelee?
Sefu tunampenda sana. Huyo Mwalimu Sefu tunampenda sana. Oh. Huyo Mwalimu Sefu tunampenda sana. Zanzibar yote inamjua. Sefu ni mtu wa misimamo. Zanzibar nzima inamjua. Hayumbishwi na yao maneno. Zanzibar ya zambarau inapendeza sana. Oh. Tuendelee ama tusiendelee? DJ, kiamshe. Huyo Mwalimu Sefu tunampenda sana. Piga kelele! Huyo Mwalimu Sefu tunampenda sana. Oh. Huyo Mwalimu Sefu tunampenda sana. Piga kelele! Kuja sasa. Twende mabango. Twendeni kushoto. Twendeni kushoto. Twendeni kushoto. Twendeni kushoto. Turudi kulia. Turudi kulia. Turudi kulia. Turudi kulia. Twendeni kushoto. Twendeni kushoto. Twendeni kushoto.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.